Kumbuka tushafikisha $40. So bado tumebakisha, mama yangu, tumebakisha 960, 960 tutaifika. So kama ni msee unalialia una capital ya kutrade na unaweza pata ka $10 mahali, then hii video ni yako, kwa sababu kwa hii video nataka nikuonyeshe vile unaweza turn hiyo $10 to $1,000, yani 1,300 Kenyan shillings to 130,000 Kenyan shillings with a very simple binary option strategy yenye nataka kuonyesha kwa hii video. So kama ni msee una struggle sana kutafuta capital ya kutrade na uko na ka $10 mahali, then make sure umewatch hii video mpaka mwisho, kwa sababu nataka kuonyesha step by step vile natoa $10 to $1,000. Kama sasa hii ukiangalia hii account yangu nisha deposit $10. Ukiangalia this is a real account. Alafu kwa demo yangu unaona bado iko na 10,000 kama kawaida. Ukicreate account unapewa $10,000 ya kupractice free. Then ukishift kwa live unaona nimeshaweka $10. Alright, nishaekelea nini $10. Tukienda kwa transaction, acha nikupeleke kwa transactions, unaona. Then this is a new account, nimefungua account mpya kabisa. Hii account haijaitumika, ndio nataka kuanza kuitumia saa hii, na nimeifungua juu ya challenge nikuonyeshe na nikupruvie kwamba unaweza turn $10 to $1,000. So hii account nimeifungua kwa sababu ya hiyo challenge, ndio ni grow hiyo $10 mpaka $1,000. Sasa nimefungua account mpya, nianze upya kabisa. So ukiangalia hapa nimedeposit $10 kutumia Binance Pay, na ukiangalia hapo tarehe ndio hiyo, ni leo tarehe 18, na rekodi video saa ngapi? Ukiangalia hapa ni saa 4:02, ni usiku saa hii. So nataka nianze kugrow ya hii $10 to $1,000 nikitumia strategies zangu. So hapa sitatumia strategy moja, nitatumia strategy tofauti tofauti, nitachanganya changanya according to the opportunity yenye nimeona. Kwa maana nimeona opportunity fulani na naweza tumia strategy fulani yenye inaingiana na hiyo opportunity naitumia. So sitakuwa specific kwa strategy, nitatumia any strategy, bora tu account ina grow. Hii ni ya kuprovia yule mtu mwenye maybe bado ana blow account ama bado ana struggle kutafuta capital. So hii ndio njia poa ya kutafuta capital. Capital unaweza jitengenezea as long as uko na skills, as long as unajua kutrade, unajua kuanalyze market, unajua kusoma charts, capital unaweza jitengenezea. Si lazima upate capital at once. Tumepatana, unaweza jiundia capital na hiyo kidogo uko nayo. So nataka kupruvia saa hii nikuonyeshe unaweza grow hiyo $10 mpaka hata more than 1000. Sawa? So bila kupoteza wakati, let's jump into the video. Haya basi, so bila kupoteza wakati, wacha tuanze. So hapa hivi amount yenye nitaanza kutrade nayo ni $5. Hiyo ndo nitaanza kutrade nayo. Una risk ile yenye unaweza afford kulose, ama for safety acha tuweke tu, tuanze tu na 3, sawa? Tuanze na $3, okay? So hiyo $3 tutatrade na 1 minute, 2 minutes ama hata 5 according to the opportunity yenye tutapata, but naona tuanze na tutrade na 1 minute. So wacha tutafute opportunity bora to grow account, na nitatumia compounding method, okay? Compounding method. Alafu kwa wale wenye mkitrade unaangalia time ikirun, yani unaanza kushtuka shtuka. Ukitaka kuzuia hiyo unafunga hii. Sasa usiangalie trade ikirun, nitakuonyesha venye unafunga. For example, acha tutafute opportunity I show you. Sasa usiangalie masaa imebaki, itakupatia uoga. Usijipate unaanza kubehave kama mtu anawatch mpira, unapata inaenda segemnege, unaanza kusikia vibaya. Yani ile uoga ya kupoteza inaanza kuingia. So ndio uzuie hiyo, usiangalie masaa, na juu macho hayana pazia, Itabidi ufunge kitu. Sasa mimi nitakuonyesha, nitaifunga ndio tusiangalie masaa, si tuwekelee tu trade na tungoje ifunge yenyewe. Hiyo ndio itatusaidia na itatufanya tusikuwe na uoga ya kupoteza, sawa, ama ya kunini masaa. So kama hapa hivi naona kuna opportunity, nita sell 1 minute, nita sell hapo kwa sababu ya hii level. Kuna kitu hapa, kuna kitu hapa, kuna some wicks hapa, ndio maana nimewekelea hiyo trade. Kuna some wicks hapo. Acha niwaonyeshe, kuna hii, kuna hizi, okay, na kuna hizi na kuna hizi. So hapa kuna kitu, sijui kama hiyo masaa itatosha. Sasa unaona kama hapa naangalia hiyo masaa, Unaona hii sasa, ukitaka usiangalie unafunga na hapa unafinya tu hivyo ndio usikaangalie, sawa sawa. Sasa usiangalie. Sasa acha tuone hiyo, ni kama tutapoteza. Acha tuwekelee huku tuone venye itaenda. Haya, hiyo imeenda hivyo. Acha tuingoje hapa juu ya hizi wicks. Acha tutumie hii ya juu kabisa. Ikifika hapo tuna sell, tuna sell tena. Okay. Kupoteza ni kawaida, so hiyo isiwahi kuuma. So unaona tungeweka 5 tungepoteza pesa mingi. Sasa tunaweka 3 bado. Wanakuja ku retest. Wakiguza hapa tunaweza buy, wakiguza hapo tutabuy. Acha tuangoje, acha tuangoje, acha tuangoje. Yani nitafute opportunity zingine haraka haraka. So nitajaribu kuharakisha video nikikatakata some parts ndio video isikuwe ndefu sana, sio hata video ikiwa long utaboeka, si ndio? Sasa tungoje, ikikuja hapa tuna buy, ikifika hapa tuna sell, na mnajua ni kwa nini nimezichora, sawa sawa. Haya basi, acha tuone, acha tuone. Lazima tufikishe $1000. Haijalishi tutafikisha saa ngapi, bora tu tufikishe $1000 na ni withdraw mkiona, au sio? Yeah. Haya, ndio hii inakaribia kuguza. Ikiguza tu hivi tuna sell na $3, moja tuweke 4. Ikiguza hivi tunaweka, sawa sawa. Haya, yao wanakaribia, wakiguza hiyo line tuna sell, tuna expect reverse ya chini in the next 1 minute. Wanajikokota sana, wanajikokota sana, but tutabidi tungoje, tukue patient, tukue patient. Hiyo consolidation bado haijaisha, so ndio maana wanajikokota watu wangu, but lazima waguze line ya juu ama ya chini. Ile ya kwanza kuguza ndo tunatumia, au sio? Tukiona wanajikokota sana pia tunatafuta ingine. Ndio hiyo wameguza, nimeweka uptrend ya 1 minute, so tuna expect wafanye nini? Warudi juu kutoka kwa hiyo line yenye tulichora. So hii ikiingia tutakuwa tumerecover ile yetu yenye tulipoteza hapa, hii yenye tulikuwa tumepoteza. Okay, so kumbuka tunafunga hapa ndo tusiangalie masaa yenye inabaki, so tutaangalia tena, tumeangalia mwisho.
So tuendelee hivyo mpaka tufikishe 1000, then tutafungua tuangalie history, okay? Naona wanataka kutubambua, lakini sasa juu hatuoni masaa, si tungoje tu, sawa? Haya, si tungoje mpaka tusikie wamefunga. Aya. Hiyo pia imeenda. Haya, tutafikisha 1000 kweli? Haya, tubakisha $3. Wacha tuone sasa. Tungeweka 2 minutes, but acha warudi chini kidogo, pull back, tupande nao. Let's see. Haya, ndio hiyo. Sasa acha tuone kutoka hapo kutaendaje. Tusiangalie masaa, acha tuone hapo. Tungeweka 2 minutes tungekula vizuri sana, but that's normal, sawa? Kulose ni kawaida, hiyo ni normal. So acha tuone venye hii itaisha, then tutafute opportunity nyingine. Lazima tufikishe 1000, pende wasipende. Hata tukiblow hii account tunaweka 10 nyingine na tunaanza hiyo challenge, lazima ingiane, au sio? Haya, acha tuone. Hatuangalii masaa, wana wanarudi, tuko in danger sasa. Tuko sawa sasa. Hii itaingia, hii ikiingia tuta compound sasa, tuta compound sasa. 1 minute imeisha, basi imeingia. Tumerudi kwa 5.73, okay. So acha tuweke hiyo 5, sawa. Ikawa, acha nitafute opportunity nyingine. So hapa naona kuna ka consolidation, tutatumia rectangle. Yeah, tutatumia rectangle. Hii ni strategy nyingine. Sasa tuone ikiguza juu tuna sell, ikiguza chini tuna buy, kwa sababu hizi wicks tunaweka kwa the lowest wick na the highest. So yenye itaguza ya kwanza, acha tuone yenye itaguza ya kwanza ndo tunatumia. So acha tungoje tuone. Haya, ndo hiyo, tukue tayari. Boom, nimebuy niki expect ifanye nini, irudi juu, sawa sawa. In the next 1 minute, acha tuone hii ikiingia tutakuwa tume recover, tutabakisha kidogo tu turudi kwa $10 yetu, sawa sawa. So acha tungoje venye itaisha hii, tani zoom. Haya basi, najua iko karibu, hata kasi angalia, najua iko karibu kidogo kidogo hivi tupoteze. Haya, tumerudi kwa 10 sasa. Sasa tumerudisha, sasa inafaa tuendelee sasa kutengeneza nini? Profit. Okay, nafaa tuendelee kutengeneza profit. So acha nitafute opportunity nyingine. Okay, haya basi, hapa naona kuna opportunity nyingine. Okay, hapa naona kuna opportunity nyingine. Shaguzwa, tuweke kwa the highest, the highest. So tutumie hiyo the wick, the lowest wick. Yeah, Wa yeah, kitu kama hiyo. Sasa tutumie hii kwa the next trade ambayo tutawekelea $5, alright? Ikiguza tu hapo tuna sell, okay? Aha, hiyo imevuka hiyo hata imetuonyesha dalili hiyo. Acha hiyo tuachane nayo, acha tutafute ingine. Tutafute ingine. Tuko na vitu mbili hapa, tuko na hii. Haya basi, tuko na hii, tuko na hii wick hapa na hii. So lazima kuna kitu hapo, tunaona hapa kuna kitu hapo. Akifika hapo tuna buy. Kumbuka tunatumia reversal sasa, tunatumia reversal. So wakifika hapo tunajua ata reverse kwenda juu. In the next hapa, cha tuweke 2 minutes hapa. Washaguza, washaguza, nimechelewa, nilikuwa nataka kuweka 2 minutes but acha tutumie hiyo. Washaguza, washaguza. Yeah, so hiyo entry ni mbaya, lakini acha tuombe tu iingie, tuombe tu. But hiyo entry ni mbaya sana, hiyo entry ni mbaya sana, na hata ndio inapenya. Bora tusiangalie masaa, watu wangu, tusiangalie masaa. Hiyo entry ni mbaya, lakini lazima iingie hiyo kitu. Tuombe hii kitu iingie, tuombe hii kitu ifanye nini? Iingie. Wanaenda sasa, hiyo imeingia kidogo hivi juu entry ilikuwa mbaya kidogo, hata tungeweka 2 minutes tungeoshwa wallahi. Tu maintain tuko 1 minute wadau. Tuko kwa $14, $14. So leo tuenda kwa the next trade. Hapa tutumie nini? Hapa tutumie strategy inaitwa, acha ningoje candlestick next, ndio hiyo. Sasa hii tutabaki. Watu mnajua hii strategy, hii ni SAS strategy, okay? Ukiangalia SAS kwa video zangu, mtaona SAS strategy inawakaje. Tunatumia candlestick psychology. So nimewekelea $5 kwa hii trade. Then next trade tutaona kama tuta compound. Tutaona kama tuta compound tufikishe at least, tutaona tutafikisha 20 something. Tusiangalie masaa, tusiangalie masaa, tusiangalie masaa. Hii story nitawaonyesha tukimaliza hii challenge. So iko karibu kufunga. SAS nayo unajuanga juu candlestick lazima ifunge, ikifunga pia trade yetu imefunga, ndio hiyo. Nice one. So tuko kwa $19. Tuna grow, tuna grow. $1000 lazima tufike, sio? Sasa tutafute opportunity nyingine. So the next trade tunatumia, acha niweke hiyo 9, sawa? Tukipoteza hiyo 9, tutakuwa tumebakisha $10 yetu. Yeah, so tutafute opportunity nyingine, teke teke. Okay. Haya, hapo hivi naona kuna kitu hapa, tutatumia 2 minutes to sell. Hapo tuta sell kwa sababu gani? Tuko na kitu hapa, tuko na 2 weeks hapa hivi. Hiyo ni zone, okay? Hiyo ni zone sababu ya hizo wicks. So hapo kuna kitu, hapo kuna kitu, hapa kuna Kitu, so na expect reverse. Hiyo ni kama breakout and retest, okay? Hiyo ni kama nini? Breakout na retest. So tuna expect ishuke, so that's why nimekelea hiyo trade na nimekelea $9, okay? $9. Sasa tungoja results. Hiyo imeingia na tuko kwa $27. Alright, so the next trade tutatumia $17, $17, 17 what dollars. Ikipotea tuko na 10 yetu bado, piga hiyo hesabu. Sasa tutafute opportunity nyingine. Okay, haya, so hii nishafanya retest kidogo hapa. We had a small retest here, ishafanya retest ikaenda. So wakirudi tena nitawapatia, sababu naona ni kama wana consolidate. Kuna kitu hapa actually, acha nikuonyeshe, kuna kitu hapa, kuna kitu hapa. So akivuka hapo ndo tutajua basi sasa ni kuenda. Hii sasa inaitwa BBS strategy. Wakisha break hivyo tunangoja wafanye nini? Wafunge, tutatumia 1 minute. Alright. So hii ikifunga na candlestick 2 smart ya green, tunaekelea uptrend kwa next candle, au sio? Lakini wakifunga na wick juu, hiyo itakuwa noma, blunder blunder blunder. Ah, hii hatuwezi tumia. Sasa tutafuta opportunity ingine. Alright, so hapa naona nakaribia kwa hiyo wick, kuna kitu hapa, kuna kitu hapa cha tu confirm na nyuma, ndio hiyo naona imevuka. Kuna kitu hapa karibu iguze, acha niweke line haraka haraka. Wanakaribia, wanakaribia, ndio hiyo. There is something there, acha tuwekelee trade, tushaekelea trade. There is something there. Nime study study hivi nikaona tuko na wicks hapa, tuko na hizi wicks hapa, alafu hii wick ndio imefanya niwekelee, then hizo joints, hizo connection hizo sasa. So lazima kuna kitu hapo, so lazima wasumbuke kupita, so tutumie hiyo pullback na 1 minute. So acha tungoje hiyo imeingia, ilikuwa imebakisha kidogo itutupe nje, lakini Mungu ni nani? Tuko ndani ya pesa, so tuko kwa $40 from $10, so tumetengeneza profit ya $30. So sasa tutafute opportunity nyingine. So hapa naona kuna kitu, so hapa nitatumia minor trend line which ni hapa. Acha nikuonyeshe kitu naona, kitu naona, najua wewe hujaona kitu.